Katibu Mkuu, nianze kwa kuwatakia heri ya siku ya mashujaa wa haki na demokrasia wanachadema wote nchini na wapenda haki na wapenda demokrasia kote nchini. Siku hii iliteuliwa rasmi na kamati kuu ya chama katika kikao chake cha mwezi Agosti mwaka huu wa 2025, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza azimio la mkutano mkuu wa chama wa tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2025 uliofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, pamoja na maazimio mbalimbali yaliyopitishwa katika mkutano huo wa tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2025 jijini Dar es Salaam. Mkutano mkuu uliazimia kwamba chama kiweke utaratibu wa kuwaenzi mashujaa wa haki na demokrasia waliouawa au kupotezwa au kuumizwa katika mapambano ya kutafuta haki na demokrasia tangu kuingia kwa mfumo, kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92 na tangu Chadema ipate usajili kamili tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2025. Kwa hiyo katika kikao chake cha kamati kuu cha mwezi Agosti, kamati kuu iliamua kukaa na kutafakari sasa katika kutekeleza azimio hili ni siku gani itumike kama siku ya kuwakumbuka mashujaa wa haki na demokrasia, na kamati kuu ikafanya uamuzi wa kuipitisha siku tarehe kama ya leo tarehe 7 mwezi Septemba kama ndiyo siku ya kumbukumbu ya mashujaa wa haki na demokrasia. Na kamati kuu katika kufikia uamuzi wa kuiteua tarehe 7 mwezi Septemba kuwa ndio siku ya sikukuu ya kuwakumbuka mashujaa wa haki na demokrasia, ilifanya uamuzi kwa kurejea matukio makubwa mawili ambayo yametokea katika miaka tofauti tofauti, lakini yote yakiwa yametokea tarehe 7 mwezi Septemba yenye kugusa ushujaa wa haki na demokrasia. Mosi, tukio la kupigwa risasi kwa wakati huo alikuwa ni makamu mwenyekiti wa chama, sasa ni mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambayo tukio hili lilitokea tarehe 7 mwezi Septemba mwaka 2017. Lakini vile vile tarehe hiyo hiyo ya 7 mwezi Septemba kulitokea tukio lingine kubwa mwaka 2024 ambapo ulipatikana mwili ukiwa umetelekezwa, umetupwa Ununio wa aliyekuwa mjumbe wa sekretariat ya chama taifa Mzee Ali Kibao Al-Buhuri ambaye yeye alitekwa hapa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 6 kwenye basi na akapotezwa, lakini kesho yake tarehe 7 mwili wake ukapatikana. Sasa kwa kumbukumbu ya matukio haya makubwa mawili, chama kikaamua kuunganisha matukio yote ambayo yametokea katika maeneo mbalimbali ya nchi katika tarehe tofauti tofauti ya watu kuuawa, watu kutekwa, watu kuumizwa na madhila mengine katika mapambano ya haki na mapambano ya demokrasia, na kuiteua siku ya tarehe 7, na leo tunazindua rasmi maadhimisho kwa mara ya kwanza kabisa tarehe 7 Septemba mwaka 2025. Kama ambavyo ilidokezwa awali, uzinduzi huu ulikuwa ufanyike katika tukio maalum kabisa ambalo lilikuwa lifanyike katika ukumbi wa Wakili House kwenye jengo la Tanganyika Law Society, lakini jeshi la polisi.